Kocha mkuu wa timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars Salum Mayanga ametangaza majina ya kikosi cha wachezaji watakaounda kikosi hicho kipya kuelekea katika michezo ya kalenda ya FIFA. Asilimia kubwa hakuna mabadiliko isipokuwa kipa Peter Manyika wa Singida United ameitwa kikosini hapo kuchukua nafasi ya Saidi Mohamed Nduda wa Simba ambaye kwa sasa ni majeruhi. Timu hiyo imeitwa kujiandaa na mechi ya kirafiki iliyopo katika kalenda ya FIFA ambapo atacheza dhidi ya Malawi mnamo Oktoba 11 mwaka huu. Kikosi kamili kinatangazwa na kocha Salum Mayanga.
Chukua nafasi hii kutangaza timu ambayo itakuwa kambini mapema tarehe 1 mwezi wa 10 kwa ajili ya kujiandaa na mechi ya kirafiki ambayo ipo kwenye kalenda ya FIFA dhidi ya Malawi, mechi ambayo itachezwa tarehe 7 mwezi wa 10. Orodha ya wachezaji watakaokuwa katika kambi hiyo, walinda milango itakuwa ni Aishi Manula, Ramadhani Kabwili na Peter Manyika. Walinzi itakuwa Gadiel Michael, Erasto Nyoni, Boniface Maganga, Adeyun Saleh Ahmad, Abdi Banda, Kelvin Yondan na Salim Bonde. Viungo wakati atakuwa Himid Mao, Amish Abdallah, Mzamiru Yasin na Rafael Daud. Viungo wa pembeni atakuwa Simon Msuva, Shiza Kichuya, Morel Elgens, Abdul Hilal Hassan, huyu anatoka Tusker ya Kenya, ni mara kwanza namwita, na Ibrahim Ajib. Washambuliaji atakuwa Mbwana Samatta na Mbaraka Yusuf. Iko ni kikosi cha wachezaji 21 ambao watafanya mazoezi kwa ajili ya kucheza hiyo mechi, na nia halisi ya hizi mechi ambazo ziko kwenye kalenda ya FIFA ni kujaribu kuendelea kuandaa kikosi ambacho kitakuja kucheza mechi za qualifier AFCON mwezi wa 3. Kama kawaida kwenye benchi la ufundi tasaidiwa na Fulgence Novatus, Minji Ame, Patrick Mwangata, Dani Msangi, Ali Ruvu, Dr. Yomba na physiotherapist Gilbert Kigadia. Kama nilivyosema, tutaanza kambi tarehe 1 jioni, tutakusanyika kambini katika hoteli ya Seascape. Tarehe 2 itakuwa ni siku ya vipimo kwa wachezaji. Tarehe 3 asubuhi tutaanza mazoezi kwenye uwanja wa Uhuru, na tarehe 7 tutacheza mechi yetu dhidi ya timu ya Malawi kuanzia majira ya saa 10 jioni.
Akizungumzia hali ya kikosi cha timu ya taifa ya wasichana chini ya miaka 20 Tanzanite kuelekea mchezo wao marudio wa kufuzu fainali za kombe la dunia kwa wasichana dhidi ya Nigeria, afisa habari wa TFF Afel Lucas anaelezea maandalizi ya kikosi hicho.
Tanzanite inaendelea vizuri, tunatarajia Nigeria watue tarehe 29. Hizi ndio taarifa za awali, na kama tulivyotangaza awali, mchezo utakuwa kule kule Azam Complex kwa sababu na hata kambi tumeweka kule kule Chamazi. Kwa hiyo mazoezi wanafanyia pale Azam, wanarudi kwenye hosteli yao. Timu inaendelea vizuri, namshukuru Mungu, lakini kwa maelezo ya mwalimu ni kwamba walionyesha kiwango kizuri sana wakiwa kule. Sasa tunatarajia kwamba upungufu waliouona wakiwa kule bila shaka wataufanyia kazi na waweze kuutumia huo upungufu ili waweze kuja kuyapindua matokeo. Si mara ya kwanza wala sio historia kwa timu kupindua matokeo. Kuna timu zinafunga goli 4 lakini ikirudi mechi ya marudiano anaweza akashinda zaidi ya 4 hayo na akasonga mbele. Ni matarajio yetu kwamba mambo yatakuwa hivyo. Kikubwa ni kwamba Watanzania tuisupport timu yetu katika maeneo ya dua kwanza kwa Mwenyezi Mungu, timu yetu ifanye vizuri, isiyo na majeruhi, wachezaji wasipatipate homa. Lakini la pili, siku hiyo ya mchezo naamini kwamba tutaandaa viingilio ambavyo vitakuwa ni reasonable kabisa kwa kila Mtanzania aweze kumudu kuingia uwanjani, ili tuwaalike wengi na kutengeneza ile dhana ya shabiki kwamba ni mchezaji wa 12, ili wakasapoti kwa kiasi kikubwa sana timu yetu iweze kushinda mchezo huo.